National Conference. Hapa ndo kwenye mkutano mkuu wa JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Yaani leo ndo ile birthday yetu jamani, kuzaliwa chombo chetu leo. Mtazamaji, hebu shuhudia watu walivyopendeza, kuzaliwa kwa chombo chetu leo, tarehe ya leo. Naanza na hapa kwa bosi mkubwa hapa. Habari yako bosi?
Nzuri za asubuhi.
Salama, vipi hali?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo ni siku ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025 ambayo Mungu alipanga leo tuwe hapa.
Asante.
Hii ni idara ya IUM, idara ya usimamizi, uwajibikaji na mahusiano. Mimi ni mkurugenzi naitwa Leila Banje, lakini nina katibu wangu na wanaidara wote, lakini pia tunaheshimiwa madiwani, vile vile tuna viongozi wametoka mkoa wa Mara ambao tumepatana nao kuingia katika ukumbi huu. Niwakaribisha Tanzania wote na wanajumuiya wote mahali hapa tuweze kujumuika, tuweze kufurahia siku ya leo ambapo tutakuwa tuna Mheshimiwa Rais ambaye ndio mgeni rasmi. Kama mnavyotuona tumetinga mitano tena.
Hakika mmependeza sana.
Asante sana.
Katibu yuko wapi?
Sheikh Majaliwa.
Oh, mashallah. Asalamu alaykum baba.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Nzuri.
Umepata cheo kikubwa sana. Hongera bwana.
Nashukuru sana.
Una nini la kusema kuhusu leo?
Kwanza kama alivyozungumza mkurugenzi wetu, leo ni siku adhimu sana, siku muhimu kwa wana JMAT wote.
Asante.
JMAT inatimiza miaka 9 na leo hii ndio tupo kwenye kilele hichi cha Maridhiano Day.
Asante.
Kazi kubwa ya jumuiya inafahamika na mengi watayasikia leo hapa. Tunawakaribisha Maridhiano Day ya Arusha.
Asante sana. Bosi, baada ya hapo nani?
Nashukuru sana. Na
Mheshimiwa
Mheshimiwa Diwani.
Mheshimiwa Diwani.
Diwani kutoka mkoa wa Mara.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali Mheshimiwa Diwani?
Alhamdulillah, njema kabisa.
Habari za siku? Karibu Arusha.
Nimekaribia.
Wewe diwani wa wapi na kata gani?
Mimi diwani viti maalum manispaa ya Musoma na pia ni mwana JMAT, jumuiya ya maridhiano, na ninafurahi sana na najivunia kuwa kwenye jumuiya hii ya maridhiano, na leo ni kilele chetu. Hakika tuna furaha sana.
Hongera sana mheshimiwa. Umependeza mheshimiwa.
Amina.
Saadat TV iko hapa inarusha matangazo haya live kabisa. Unazungumziaje?
Ndio, mimi kama diwani Asha Mohamed Swaleh, mimi nasema jumuiya yetu ya maridhiano, nia yetu ni njema sana, na tutahakikisha amani inaendelea kutawala katika nchi yetu, na tunamsapoti sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Nini bwana wewe? Asante sana.
Hatukuelewi hata.
Mimi mheshimiwa nikupe ruhusa na jopo lako uweze kuingia ndani tafadhali.
Tunakushukuru sana. Mungu awabariki.
Asanteni sana. Shukrani. Jamani, imependeza sana. Hongereni, hongereni sana.
Kea Morogoro.
Unatokea Morogoro.
Ndiyo.
Una cheo gani mama?
Ni naibu mkurugenzi wanawake Maridhiano Taifa.
Mashallah. Hongera sana mama. Kwa kweli umependeza.
Asante. Nashukuru.
Unaizungumziaje birthday ya leo?
Leo kwanza tuna furaha sana.
Ndio.
Tunaye mgeni wetu Mama Rais Dr.
Ndio. Ndio.
Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tuna furaha sana wana Maridhiano, tunasema tuko pamoja naye, tutaenda naye, tutafika naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
2025 hii ni ya kwake, mitano tena.
Ndio. Asante.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Shukrani. Kama unavyoona watu wana furaha, wana amani, wana upendo, wana tabasamu kweli. Naam. Salamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Vipi hali bwana?
Hali yangu nzuri nzuri.
Habari za siku? Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Khalifa Abdi Ramadhani Kisiu.
Unatokea wapi? Khalifa.
Mimi natokea hapa Arusha, Wadaruishi Mti Mkavu.
Ndio. Mashallah.
Naam.
Khalifa, unaizungumzaje Saadat ikiwa inarusha live kupeperusha bendera ya taifa hapa ICC Arusha?
Hii ni furaha kubwa, nafurahia kwa sababu tayari ni upeo wa kurusha matangazo, na pia ni nafurahi kwa upande wetu sisi katika twarika yetu tunaona kwamba tayari tumejikita na pia tuko sambamba na serikali kwamba tunaweza kufanya jambo likaonekana na kuisha kwamba ile taadhima yetu, kwamba adhima yetu ya kuwa pamoja tunaona ni tunaifanyia kazi,
Ndio. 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 Asante. Ndio.
na pia tunafanya kwa vitendo, sio kwa maneno.
Bwana, hongera sana.
Shukrani.
Na siku ya leo unaizungumzaje kwa kifupi?
Siku ya leo ni siku kubwa sana kwa sababu ni siku ya kuonyesha mshikamano wetu kwamba tuko pamoja, amani na upendo, dini mbalimbali.
Na amani. Asante Khalifa.
Naam, shukrani.
Shukrani. Habari yako mzee wangu?
Mzuri, habari yako?
Mzuri. Shikamoo mzee.
Marhaba, habari ya maisha.
Mzuri. Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Chifu Tenge, Chifu Ndovu Tenge, mwenye wa Singida, ni kiongozi wa machifu wa mkoa wa Singida.
Kiongozi wa machifu mkoa wa Singida. Ni mtu mkubwa sana mzee, hongera.
Ndio. Ya, nashukuru, asante sana.
Una cheo kikubwa sana, hongera.
Hii ni kadra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Haya, chifu, unaizungumzia nini siku ya birthday ya leo?
Siku ya birthday naizungumzia kwamba ni siku moja ya muhimu sana.
Ndio.
Siku ambayo imefanya sisi Watanzania tukawa na maridhiano duniani.
Day.
Tunajivunia kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuwa na maridhiano.
Asante.
Pamekuwa na conflict nyingi sana.
Asante.
Sasa hizi conflicts zinamalizwa nini?
Ndio.
Zinamalizwa na ujumbe ambaye ndio wa kamati hizi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kulianzisha jambo hili.
Asante. Sawa.
Tumekuwa na migogoro mingi sana huko sehemu mbalimbali. Ukiangalia vijijini palikuwa pana mivutano kuhusu ardhi,
Ndio.
kuhusu mambo ya dini mbalimbali.
Asante sana. Hongera sana. Mzungumzaji Saadat TV narusha matangazo yake kutoka ICC hapa jijini Arusha.
Oh, Saadat TV mimi kwanza niwapongeze kwa sababu mmechukua jukumu kubwa sana, kwanza kuitangaza nchi, kutuweka sisi vizuri, kutufanya kuwa na imani zaidi.
Asante. Shukrani. Asante.
Unajua hakuna kitu kizuri kama mawasiliano.
Shukrani sana.
Mawasiliano ambayo yanafanya sisi tunawasiliana kati ya watu na watu, taifa na taifa.
Asante. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo hii nafasi yetu nzuri sana kwanza sisi kutufanya tuonekane sehemu mbalimbali na kuzungumza nchi yetu.
Asante, shukrani sana mheshimiwa.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mtangazaji wewe ni nani?
Mimi naitwa Yusuf Isa Kanokole kutoka Saadat TV.
Sawa sawa.
Nimekutana na kiongozi mkubwa hapa wa machifu. Asante bwana, asante mheshimiwa.
Mimi nasema karibuni sana. Mungu awabariki. Tuendelee kuwa pamoja.
Asante, shukrani. Asante. Mmoja wa itifaki. Bwana, habari yako?
Salama kabisa.
Vipi hali?
Hapa namshukuru Mungu.
Naona unatembea tembea hapa.
Yes, ni kawaida yetu na ni kazi yetu, sababu kazi yetu sisi ni kuangalia ulinzi na usalama katika eneo hili ili kuhakikisha wageni wetu wanakuja hapa wanapata sehemu salama na kaa sehemu vizuri na wana enjoy mkutano.
Umeimarika ulinzi?
Ulinzi kwa kutosha, nadhani kama mnavyoona wenyewe. Ulinzi kwa kutosha na tunaendelea kuimarisha ulinzi zaidi kwa sababu tunasubiria amani ipo kama kawaida.
Amani itapatikana eh? Asante kiongozi.
Asante sana.
Nikutakia kila la heri. Unaona ulinzi wa kutosha, amani kama una
Kwema sana.
Unaitwa nani mheshimiwa?
Mimi naitwa Bagaile.
Bagaire.
Ndio.
We ni nani?
Mimi ni kuhani mkuu wa imani ya Rastafari.
We ni kuhani mkuu wa imani ya Rastafari.
Rastafari.
Unatokea wapi?
Natokea Mwanza.
Unatokea Mwanza.
Ndio.
Umefika muda gani hapa?
Hapa tumefika toka jana jioni.
Tokea jana.
Ndio.
Nini kimekuleta hapa?
Kilichotuleta hapa ni siku ya maadhimisho ya siku ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Ongeza sauti kidogo. Ndio.
Kilichotuleta hapa Arusha ni
Siku ya maridhiano na amani.
siku ya maridhiano na amani Tanzania.
Ndio. Wewe kimekuvutia nini kufika hapa?
Kilichonivutia kwanza ni lile jambo linalokuja kuongelewa hapa, linalodumishwa, hili swala la amani na upendo.
Ndio.
Hili ni jambo kubwa sana ambalo linalotusababisha sisi kizazi chetu kiishi katika nchi yetu hii kwa amani.
Uwe mambo ya kuhani na amani yanahusiana nini?
Ukuhani na amani, kuhani kazi yake ni kusimamia watu na kuwaongoza watu katika swala lenye amani na upendo.
Asante.
Ndiyo.
Kama kiongozi nakupongeza sana.
Nami nashukuru pia.
Karibu ndani.
Asante.
Okay, kama unavyoona amefuatana na bibi hapa, wapo mambo vizuri kabisa. Naam, salamu alaykum wa barakatuh. Watu wanamiminika kuingia ndani kabisa. Watu wanaingia ndani kama unavyoona hivi, na waandishi wa habari wanaingia ndani, yani mambo yamependeza. Uliokuwa nyumbani, karibuni sana. Unaona jamani, habari yako? Za siku.
Safi kabisa.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Godluck Kesi.
Wewe una cheo gani?
Mimi ni mwinjilisti.
Mwinjilisti. Karibu sana.
Sasa.
Naam, unaisemaje siku ya leo?
Najisikia heshima.
Ndio. Hii amani inakupa nini wewe kwenye nchi?
Amani ndio kitu cha pekee kabla ya baraka zote.
Aha. Unadhani ipo kweli amani?
Amani ipo. Ipo kwa wenye amani.
Aha. Kwako je?
Mimi kwangu ipo amani.
Na hapa Arusha?
Ipo amani.
Kanisa lako liko wapi wewe?
Liko Kijenge.
Aha.
Liko Arusha, liko nani? Sasa hivi nafanya Nduruma.
Aha. Karibu sana.
Asante sana.
Wewe ni mkazi wa Arusha?
Ndio.
Asante kiongozi.
Asante.
Karibu sana. Kama unavyoona watu tofauti tofauti, watu tofauti tofauti wameingia hapo, unaona bwana, lakini kuna MC, kuna mwana bwana, subiri kwanza, subiri kwanza. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ni MC wa kimataifa, MC wa kimataifa yuko hapa, ni mwamba hatari, lakini amefuatana na afisa habari wa taifa JMAT. Huyu
Rekebisha, ni mkurugenzi wa idara ya habari Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
wananiweka sawa mabosi zangu hao, umeona eh?
Ni mkurugenzi wa Jumuiya ya Habari wa idara ya habari Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Sio afisa habari, huyu ni bosi.
Naanza na bosi, naanza na bosi, naanza na bosi. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, vipi hali?
Salama tu, si wewe?
Kheri.
Khairi.
Unaizungumziaje siku ya leo bosi?
Siku ya leo ni raha kabisa, furaha, Maridhiano Day, mambo mazuri.
Asante. Saadati iko hapa inarusha live.
Basi inshallah tukaangalie mambo yalikuwa mazuri.
Bosi, nikutakia kila heri.
Asante.
Ehe. Bwana.
Tutegemee mengi mazuri.
Asante bosi.
Kumbuka ni Maridhiano Day.
Shukrani.
Kwa tukutane ndani.
Uko sana.
Tukutane ndani.
Umependeza bosi.
Asante bosi.
Asante bana.
Hongera sana bwana.
Asante boss.
Shukrani, shukrani. Yaani kama unavyoona furaha na amani, yani leo ndo siku ya Maridhiano Day jijini Arusha. Yaani mambo ni mazuri kabisa, kila unavyoona watu wamependeza, wameng'aa, ndo maridhiano ilivyo. Kama unavyoona watu wanaingia ndani. Jamani, salamu alaikum.
Salama.
Kheri eh?
Heri.
Ha, mjambo. Jamani, mnatokea wapi?
Hatujambo. Tunatokea daraja mbili.
Daraja mbili Arusha hii.
Arusha hii si ni wakina mama Kiislamu JUAKITA daraja mbili.
We, uona kiongozi wa nini?
Mimi ni kiongozi wa wanawake wa Kiislamu mkoa wa Arusha.
Mkoa wa Arusha. Kwa jina unaitwa nani?
Daraja mbili, naitwa Fatuma Ali Juma.
Mashallah. Unazungumzaje siku ya leo?
Siku ya leo nimefurahia sana.
Kweli eh? Hongera jamani.
Asante, hongera na nyinyi.
Umependeza sana.
Mashallah.
Shukrani, shukrani. Oh jamani, kama unavyoona jamani, hii ndo Arusha, imependeza, imeng'aa kweli kweli. Kuna uongozi mbalimbali jamani, wanapita hapa, wanaingia ndani, wamevutia, wamependeza. Habari yako. Lakini pia vile vile, yani usione hivi, yani mambo ndo yameng'aa hivi jamani. Habari yako mheshimiwa?
Salama hali yako.
Kwema bwana. Bwana, niko wa alaikum salaam.
Amsa.
Mheshimiwa katibu, huyu ni mheshimiwa katibu.
Amsa.
Mheshimiwa katibu huyu, tafadhali mheshimiwa katibu, habari yako?
Walete basi. Alhamdulillah.
Vipi hali bwana?
Asalamu sana.
Unazungumza siku ya leo mheshimiwa katibu?
Siku ya leo ni siku ya pekee, Maridhiano Day, na inafanyika Arusha, na si Arusha tu, ICC, na si siku tu karibu na Ramadhani.
Ndio. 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 Aha.
Neema kubwa sana.
Leo watu nawaambiaje ambao wako mbali na Sadat TV wanaifuatilia?
Walioko mbali jamani, tunaomba wafike hapa ili mambo yakae vizuri.
Ndio. Ndio.
Ni mambo ya pekee ya Arusha, kuna nyama choma, kuna kadha wa kadha, na ala kula hali mashallah, watu wote wamependeza.
Aha. Ehe. Aha. Mheshimiwa katibu umependeza sana.
Ukiona asante.
Unazungumzaje Sadat TV mheshimiwa?
Sadat TV mashallah ni waungwana wastaarabu, inaonekana malezi yao ni mazuri.
Ndio. Hongera sana.
Huku walipotoka ni malezi mazuri na haijachuja malezi yao.
Shukrani. Shukrani. Asante.
Asante.
Asante mheshimiwa kiongozi. Shukrani sana. Kama unavyoona bwana, watu wamependeza kweli kweli, wanaingia ndani. Wakusalamu tu, vipi hali bwana? Kheri bwana. Ujambo bwana kiongozi?
Si jambo kabisa.
Ehe, unaitwa nani mheshimiwa?
Naitwa Mwinjilisti Godson Emmanuel,
Asante bwana. Kanisa gani unatoka?
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, linapatikana Tanzania nzima.
Ambapo linapatikana wapi? Tanzania mzima. Wewe ni kiongozi wa jimbo wa Tanzania mzima manake.
Mimi ni mwinjilisti, ndiyo maana yake.
Hapa unahudumu sehemu gani?
Mimi niko usharika wa Sinoni KKT.
Ambapo huko hapa Arusha.
Ndiyo, ndiyo.
Aha. Unazungumzaje siku ya Maridhiano Day?
Siku ya Maridhiano Day ni kwamba tumealikwa tuje kusikiliza ujumbe na yale ambayo tunayoambiwa tunasikiliza kutoka kwa viongozi wetu.
Asante sana.
Ndiyo.
Hongera sana.
Asante.
Mwinjilisti umependeza bwana. Jina nani umesema?
Asante sana. Godson Emmanuel.
Asante sana. Kila la heri ndugu yangu.
Asante sana. Asante sana.
Shukrani.
Sawa sawa.
Sadat TV unaizungumziaje? Naona inavyoosha umependeza.
Sadat TV.
Sadat TV.
Sadat TV naizungumzia vizuri na kama mnavyorusha matangazo tunawapenda.
Ndio. Safi. Asante bwana.
Sawa sawa. Ni vizuri kuhabarisha Watanzania, ni vizuri kuhabarisha wananchi ili tujue kwamba tuko hapa ICC Arusha.
Asante. Shukrani.
Amin.
Asante bwana. Kila la heri. Naam, mwinjilisti huyo. Una watu wanazidi kuingia kumiminika ndani. Naam. Kama unavyoona watu wanaendelea kuingia ndani, lakini kuna bendera hizi unazoziona ziko za kutosha kabisa. Lakini mimi hapa nje ndo nakatiza matangazo yangu na kukaribisha ndani ukumbini, kwa sababu muda si mrefu haya mambo yanaendelea hapa ndani. Kwa hiyo mtazamaji wangu, karibu ndani, karibu ndani, karibu ndani ukumbini ICC Arusha, jijini Arusha. Ndio makuu ya hapa. Ndo tunaingia ndani hivyo, alafu ni kuonyesha ndani kuna nini. Mambo mazuri na maandalizi yanaendelea kwa vizuri. Watu wamejaa ndani wengi mno. Kwa hiyo karibu sana, karibu ndani inshallah. Utapata mambo mazuri kabisa.